Mtazamaji wa Simamia TV, jina langu mimi ni Anko G, nyuma ya kamera yupo Mwafrika, na hapa nilipo mimi ni eneo linaitwa Nzaza, ni katika kata ya Kabanga la Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Lakini pia hapa linapatikana kanisa la FPCT tawi la Nzaza ambalo linapatikana katika parishi ya Kabanga. Lakini lengo la sisi kuja hapa, kuna ibada ambayo inafanyika siku ya leo. Lakini miongoni mwa vipindi ambavyo tunavifanya Simamia TV ni pamoja na vipindi vya makanisani pamoja na misikitini, kwa sababu Simamia TV ni chombo huru, yaani sisi habari zote tunafanya. Kwa hiyo sisi kuwepo hapa ni kwa sababu ya ibada ambayo inafanyika siku ya hapa ya leo. Nikwambie tu kwamba kama wewe ni mtu ambaye una kanisa lako, una huduma yako, I mean ministry, lakini pia watu wa misikitini au nyumba zote za ibada, Simamia TV tunawakaribisha kwa sababu tunafanya pia vipindi vya aina hiyo. Unaweza ukatafuta kwenye namba ambayo unaiona ikiwa inatembea hapo. Na katika siku ya leo bwana, mchungaji anafundisha nguzo tatu za Ukristo, na katika nguzo za Ukristo naamini kwamba kupitia kipindi hiki utaweza kujifunza kama wewe ni Mkristo, basi hii inakuhusu. Lakini nikwambie tu kwamba Simamia TV kama chombo huru ndiyo TV peke yake ambayo ukija kwetu utapatiwa huduma ambazo huwezi ukapatiwa sehemu nyingine. Na nguzo ya kwanza ikiwa ni kupenda ibada, na hii inapatikana katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 23 mpaka mstari wa 25.
Moja, kupenda ibada. Tuna hii njia ya kufanya nini? Ya kupenda ibada. Moja, kuwa mbele za Bwana, kuwa na utaratibu wa kuwa mbele za Bwana ukimkumbusha maisha yako ili ayaangalie na kuyatunza, na kila wakati awe anaweka tayari malaika na kumwamsha kwamba akae tayari kwa kulinda maisha yako yasivamiwe au yasije katika uharibifu. Amina. Yesu asifiwe sana. Na ukishafanya hivyo utaona hii Jumapili, Alhamisi ni muda mdogo, ni muda mdogo, utaongeza.
Nguzo ya pili ya Mkristo ni kupenda maombi. Kwa Mkristo yote anatakiwa apende maombi. Basi na hiyo pia inapatikana katika kitabu cha Luka sura ya 22 mstari ule wa 39 mpaka mstari wa 47.
Namba mbili, kuwa mpenzi wa maombi, kama nilivyokuwa nazungumzia hiyo, nimeshagusia. Yesu asifiwe sana. Mungu asaidie sana. Lakini katika ulimwengu wa giza, wachawi huwa wana namna wanaweza wanawachanja watu chale wakiwa ndani ya nyumba zao. Hiyo ipo, wanafanya. Lakini una nguvu ya maombi, wachawi hawawezi. Hawawezi kufanya nini? Hawawezi kufanya mambo yao wakuchanje machale ukiwa katika nyumba yako milala, katika kitanda chako. Haya yanafanyika pale nguvu inapokuwa imepungua. Sema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jaribu Mkristo, jiweke tayari na kujizatiti katika kumwomba Mungu. Sali, jifunze neno la Mungu, alafu uwe mzamaji katika maombi. Utapata nguvu kubwa sana ya kustahimili hata makubwa ambayo yamepangwa na shetani mbele yako.
Nguzo ya tatu na ya mwisho ni nguzo ya utoaji, yani kutoa sadaka, kutoa zaka, fungu la kumi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hii nayo pia inapatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 35 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumtolea Mungu iwe katika damu yako wewe Mkristo uliyeokoka. Watu kienda kuwashuhudia kwamba mimi nimekamilisha wokovu, uwaambie kwamba nimebatizwa katika maji mengi, uwaambie kwamba ninatoa mafungu ya 10, uwaambie kwamba ninatoa shukurani katika miujiza tendea Bwana, uwaambie kwamba ninatoa sadaka katika mali zangu ninazopata, ninakumbuka mashamba yangu kuyatolea na kwa watoto wangu mifugo yangu kuitolea, niko safi. Nawaambia ndio maana naona nina sura nzuri. Hiyo ndiyo Inayotakiwa.
Mtazamaji, kama ambavyo umetoka kusikiliza mchungaji Bisakumbwa akiwa anafundisha katika kanisa hili la FPCT tawi la Nzaza, naamini umeweza kujifunza nguzo tatu za Ukristo au nguzo tatu za Mkristo. Sina haja tena ya kuzirudia, lakini kiufupi ni kwamba Simamia TV ndiyo TV peke yake, wengine achana nao ni wababaishaji. Simamia TV, we are the best.